Moja tu, wala si maneno, na hii itakuwa ni sadaka tijaria yako. Lakini leo natoa zawadi moja tu basi, sawa eh? Zawadi moja. Hivi sasa ukiingia hospitalini mpaka vitoto vichanga utalia, na sitaki kusema mtu anyoshe mkono, maana nikisema wanyoshe mkono watanyosha wengi. Sasa hivi kuna janga la maradhi ya figo, watu wengi mnawaona hapa, mwingine katobolewa huku, mwingine katobolewa huku, mwingine katobolewa huku, na mtu anatoa mpaka chupa 10 kwa wiki, anaenda kufanyiwa dialysis mara tatu, mara tatu. Unajua dhiki wanaoipata ni ipi watu wa figo mabwana? Yaani maji kwa siku anakunywa robo, akizidisha anakufa. Chumvi ya wali, vitu vikali vyote, na akifanya maskara tumbo hilo. Ukiwatizama huko mmejaa njano, macho yamejaa njano. Hili tatizo wengi wanalo. Tatizo jingine nitakuja kusema siku nyingine. Kuna watu utawaona huko msikitini, hata ukoo haukai vizuri, hapa pembeni watembea na vifuko vya kujisaidia. Watu wengi wamepatwa na hemoroidi, ile hemoroidi imeleta saratani, kwa hiyo hawajisaidii njia ya kawaida. Hawa siku nyingine nitakuja kuwapa sadaka yao siku nyingine, ila hao wachache wenye maradhi ya figo ambao wanafanya dialysis, inshallah leo nawapatia dawa hii bure kabisa, wafanye vitu hivyo, Allah atawapa afya. Semeni inshallah. Kila mwenye mgonjwa, mwenye tatizo la bandama, mwenye tatizo la ini na mwenye tatizo la figo aende pale Kariakoo, awaambie wampe mmea unaitwa nanaa. Utakuta ushasagwa eh? Hiyo nanaa hiyo akoroge kwenye chai, kwenye uji, sawa eh? Anywe kutwa mara tatu kijiko cha chakula. Lakini ile figo imejaa sumu, achukue mafuta ya sampuli mbili achanganye, atanishukuru sana. Nilipokuwa msikiti wa Mwananyamala nilionyesha tiba ya sukari karoti pori mpaka Kenya huko napigiwa simu nyingi na watu wako sawa. Hatari kwa sukari ile dude lile, hilo limekubalika. Lakini nilipokuwa msikiti mmoja Mbagala, tukatoa sadaka ya alsas wakati Ramadhani inaingia. Nashukuru watu wamefunga Ramadhani, madonda yamepungua. Na hapa Masjidi Haka napo tunaacha ikramu hii. Kwa hiyo katafute mmea wa nanaa, alafu chukua mafuta mawili yatakayotoa sumu kwenye zile figo zako, ni mafuta ya Kasti na Union. Ukifika pale waambie Kusti na Union zichanganye zile, ni ghali, utakunywa kijiko kutwa mara tatu na ile nanaa. Wallahi kwa uwezo wa Allah, ukinywa usiku, asubuhi miguu yote imenywea, tumbo lote limenywea. Bali kuna watu wanafanya dialysis, maana ndio figo imekufa kabisa, tena za nyingine zote zimemwika hai, watu ambao nimewapa mimi dawa hiyo. Sasa nikuombe kitu kimoja, nikuombe kitu kimoja, utakapofanikiwa mjulishe imamu na hata na mimi nijulishe, ukipata nafasi ya kunijulisha, ili nikiona mtu mmoja kapona, maana ukimpa mtu mmoja uhai ni sawa umekuisha dunia nzima. Haya ndio tunasemea, ili na mimi niombe dua zangu kupitia wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.